Hey, ni muda mrefu sana nimekuwa nikiwasiliana na watu wengi sana. Kuna watu wengi wamekuwa wakinitafuta kwa mambo mbalimbali. Kuna watu wamekuwa wakinitafuta kwa ajili ya kuwasaidia tu ushauri kwenye maeneo mbalimbali. Kuna vijana ambao wamekuwa wakinitafuta kwa ajili ya masuala ya kuwasaidia kwenye talent zao, yani kwenye vipaji vyao, kwenye kuwasaidia labda namna ya kuzungumza au namna ya kujua kutangaza vizuri kwenye TV au kwenye radio. Lakini kuna wazazi pia ambao wamekuwa wakiwasiliana na mimi ili kuwa brush vijana wao namna gani wanaweza wakapata uzoefu mzuri zaidi wa kuzungumza, wakawa ni watu wenye kujiamini, kitu ambacho kinaweza kikainua status zao au hadhi zao, kwa sababu kuzungumza ni kila kitu, especially ukiwa unajua nini cha kuzungumza, wakati gani wa kuzungumza, na hasa ukiweza kufahamu pia nini sio cha kuzungumza na wakati gani hutakiwi kuzungumza. Hauwezi amini, watu wengi wamekuwa wanaendelea kuadmire sana namna ambavyo ninazungumza, ninavyotumia sauti yangu kwenye matangazo au kwenye ninavyokuwa labda kwenye vipindi, ninavyokuwa na interview watu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanakuwa like, bro, natamani, yani natamani. Listen to this. Natamani sana na mimi kuweza kuzungumza kama wewe. Yani natamani sana. Okay, now listen. Huenda usiwe kama mimi, huenda ukawa zaidi ya mimi, huenda ukaweza kuzungumza zaidi ya mimi. Sawa sawa. Sasa kitu ambacho mimi nimeweza kufikiria ni kwamba imenifanya hii kitu nikae chini na kuweza kuangalia kwamba hivi kwani mimi nimewezaje nikafika hapa? Oh, nikaanza kupata majibu kwamba fine, kuna mazoezi mengi lakini kuna experience, kwa sababu labda nimekuwa kwenye kazi za media muda mrefu, nimekuwa kwenye radio, kwenye TV muda mrefu, na baada ya hapo nimekuwa nikijiendeleza mwenyewe, nimekuwa nikifanya matangazo, nimeamua kuanzisha hata channel kwenye YouTube kwa ajili ya kuendeleza tu kipaji changu mwenyewe cha kutangaza, na imenitoa kabisa mpaka utangazaji ule wa studio. Lakini sasa hivi naenda kwenye mastage, naenda kufundisha watu kwenye vikundi mbalimbali, kwenye maofisi, kwenye mashule, vyuo vikuu, vikundi vya kijamii, maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nimekuwa mtu kwenye jamii ambaye natumia kuzungumza zaidi kama kitu ambacho ndio namba moja kwenye maisha yangu mimi, kuanzia kutengeneza matangazo, lakini pia kuongeza thamani kwa watu wengine kupitia uwezo wangu wa kuzungumza. Kitu ambacho binafsi ukiniuliza naona kwamba speaking skills ni ujuzi ambao kila mtu anaweza kuwa nao na ni vizuri kila mtu akawa nao, kwa sababu kwanza ni kitu ambacho tunazaliwa nacho, yani tunakuwa na uwezo wa kuzungumza, ila tu kwa wengi ni kwamba ujuzi huu huwa hauendelezwi, yani au hakuna labda tuseme platforms za kuendeleza ujuzi huu. Sasa kitu kimoja ambacho mimi nina uhakika nacho kabisa ni kwamba kile kitu cha mwanzo kabisa kunisaidia mimi, naamini kinaweza kikakusaidia na wewe pia, kinaweza kikamsaidia mwanao pia, kinaweza kikamsaidia mumeo, kinaweza kikamsaidia mkeo, wadogo zako, majirani zako, wafanyakazi wenzako, wafanyakazi wako, bosi wako, mtu yoyote yule. Trust me. Mimi nakumbuka wakati niko shuleni, tena kuanzia primary, nilikuwa nikipenda sana debate. Nilikuwa nikipenda sana kwenda kwenye debate au issue za kuzungumza, sijui presentation, sijui nini. Tukaja secondary, the same thing. Nilikuwa nikipenda sana ikiwa ile debate club, yani ilikuwa lazima niende nikazungumze, iwe ni Kiswahili, iwe ni Kiingereza. Uhalisia, ukweli nilikuwa sijui natengeneza nini. To me ilikuwa ninaenda tu kushiriki. Lakini kitu ambacho nilikuwa napenda kuzungumza, you see. Lakini tazama leo imenifikisha wapi. Kwanza nimekuwa mtangazaji ambaye nimekuwa tu nikifanya vizuri, nikafanya kwa muda ambao mwenyewe nikaamua kupumzika kwa sababu zangu mwenyewe, lakini kitu kimekuwa kinaendelea kuchemka ndani yangu, nimekuwa nikiendelea nayo, yani ni kitu ambacho kimekuwa kimenibeba kwa miaka mingi sana. Sasa this is the idea. Kupitia channel ambayo nimeitengeneza mimi ya Success Path Network, each one teach one, you know how we say it. Nimefikiria kuanzisha kitu kwa kutumia initials za hiyo Success Path Network, yani SPN, tuanzishe club. How do you like it? SPN Club. Kumbuka, fikiria hii club ambayo itakuwepo maeneo mbalimbali nchini, nje ya nchi tayari, na nimeshafanya research za hapa na pale, kuna watu wako tayari sehemu nyingi sana. Kwa mfano, kuna kundi kabisa lipo tayari sehemu kama Burundi linasubiri lilikuwa linasubiri video hii ili waweze kuanza, waweze kupata wasaa wa kuanza. Sasa tunachokifanya ni kwamba nimefikiria kuanzisha hii club ili iwe platform maalum ya watu kwenda kuzungumza pale, kwa sababu sikiliza nikwambie, unaweza kusema mimi napenda kuzungumza, lakini unapenda tu kuzungumza, kupenda hakutoshi. You see, yani wishing is not a process. Kupenda tu hakutoshi, inatakiwa uweze kuingia upate sehemu ya kuweza kufanya mazoezi. Practice makes it perfect.
Mazoezi ndio yatakayo kuondoa kutoka hatua moja ya kuweza kwenda hatua nyingine ya kuweza ambayo inaweza kuwa ni bora zaidi, kwa sababu unakuwa unajaribu, una practice. Ukikosea leo, kesho ukirudia utaziba mashimo au makosa yale ya jana. Hauwezi tena kufanya makosa yale yale, ina maana labda utafanya makosa mapya, na kwa kuwa utakuwa unaendelea, basi utakuwa unaendelea kujigundua, kujidiscover, you discover yourself, you discover yourself, mpaka itakuja kufika sehemu utakuwa wewe sasa kiasi kwamba yani ushafanya makosa mengi sana, huwezi tena kuanza leo. Umeshafanya kazi miaka 10, bado unarudia tena makosa yale yale kama mtu ambaye anaanza na mwezi mmoja. You see, now you know what I'm talking about. Sasa klabu itakuwa inafanya vipi kazi? Tutakuwa na klabu sehemu, huenda wewe unaweza kuwa mmojawapo au huenda wewe unaweza kuwa mwenyekiti wa klabu. Kwa hiyo nitakachofanya ni kwamba baada ya video hii nitaanza kupokea maombi ya watu ambao wanataka kuwa club chairman, SPN club chairman. Popote pale ulipo unaweza ukawa a chairperson, chairman au chair lady, I don't know how you call it. Just a chairperson, all right. Kwa hiyo chairman ni mtu ambaye atakuwa ndo anaongoza hiyo club, na nitampa maelekezo yote, kila kitu tunafanyaje, vinavyotakiwa kumtumia nitamtumia, kama kuna hela, kama kuna nini, chochote ambacho kipo nitamtumia huyo chairman ili aweze kuandaa mazingira ya hiyo club huko, au kama naweza nikaenda nikafika, itategemea na miundombinu ilivyo na nini, popote pale, popote pale, okay, duniani popote pale, as long as kinazungumzwa Kiswahili. Sasa inatakiwa hivi, kama unafikiri wewe unaweza kuwa chairman, naomba nikuambie kwanza vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe uwe chairman wa club. Unaweza kukusanya watu, yani unaweza kukusanya watu ambao wanaanzia labda 10, 15, watu watano ni wachache sana, ila kama wanaanzia 10 na wanazungumza Kiswahili, unaona kwamba ni sehemu ambayo mnaweza mka arrange club ikawa inafanyika club ya Success Path Network. Kitakachofanyika ni very simple. Ina maana tutaanza kupata watu, wewe utatafuta watu ambao ni community yako mlioko karibu. Kama mpo kwenye vyuo itakuwa ni rahisi zaidi, kwa sababu nafikiri kwenye vyuo vikuu na kwenye vyuo vingine vyote ni sehemu ambayo tutaanzia, kwa sababu tayari kuna umoja wa watu wengi na kuna wanafunzi wengi, na pia kuna wanafunzi wengi sana wa vyuo ambao wamekuwa wakinitafuta wakiniambia kwamba bro, tuna ndoto ya kuwa wazungumzaji, tuna ndoto ya kuwa public speakers, wahamasishaji na nini. Now this is the time. So as a chairman unaweza kukusanya watu 10. Hii inaweza kuwa kwamba kama unaweza kuwakusanya, au labda mna kikundi chenu cha kijamii, labda cha vikoba kwa mfano, au vile mna kikundi gani sijui cha umoja ushirikiano sijui na nini, ambao huwa mnakutana labda kila mwezi au kila muda gani. Kikundi hicho hicho ndio sehemu ya kuanzishia klabu hii. Ina maana hii klabu inaweza ikawa ndani ya klabu, ndani ya vilabu vingi vingi. Sasa vilabu sio vile vilabu vya kwenda kunini. So ni kwamba kama kikundi chenu, club ya SP, yani SPN Club inaweza ikawa ndani ya kikundi chenu. Kumbuka hii ni club tu inakuja kuwepo kwamba kwa ajili ya kuwafanya watu wote, members wote wawe wanazungumza mara kwa mara, kwa sababu najua labda mkikutana anayezungumza labda ni mwenyekiti tu na katibu kwa ajili ya kuleta ripoti, wengine labda wanauliza tu maswali kwa kunyoosha mkono. "Hey, mwenyekiti bwana, mimi nataka kuuliza bwana, kikao kijacho vipi, kutakuwa na sambusa, vitumbua? Ah, bana, no, no, no. Yes, vitu kama hivyo. Sio tu hivyo, lakini sasa tunataka iwe kwamba mwenyekiti, mimi bwana nimeandaa topic yangu, nataka kuzungumza katika wiki ijayo, na hii klabu nataka iwe inafanya kazi kila wiki, okay? Kila wiki. So nyie mtachagua kama ni Jumamosi au Jumapili, lakini weekend ambayo kila mtu ana time na sio muda mrefu sana, tunaongelea masaa 3 mpaka 4, klabu itakuwa imeisha. Mshafanya, mmekutana pale na speakers wanajulikana. Wa leo tuna speakers 10 ambao watazungumza, au tuna speakers wangapi? Kila speaker anapewa dakika 10. Mwenyekiti atachagua mtu ambaye atakuwa ni timekeeper, ataangalia muda. Bwana Ezden, ehe, umeanza kuzungumza saa 4 dakika 20, utazungumza mpaka saa 4 dakika ngapi? 30, si ndio? 20 mpaka 30, 10 hizo, ehe. Alafu sasa nataka hiyo tu kwanza. Mwenyekiti sasa atakayeniambia kwamba bana, mimi nalo kundi tayari, nalo watu, au mimi ninaweza kuwaorganize watu sehemu, wewe nitafute, niandikie kwenye WhatsApp, namba yangu iko kwenye screen, niandikie tu SPN Club Chairperson, SPN Club Chairperson. Ukiniandikia hivyo mimi nitajua kwamba okay, wewe unamaanisha unaweza. Lakini andika pia uko wapi, yani SPN Club Chairperson Iringa, SPN Club Chairperson sijui wapi. Sasa nitawasiliana wewe kwa ndo utaniambia upo Iringa sehemu gani na unawezaje nini, na tutaongea mengi kiasi kwamba lazima tupate watu wanao shoot video, wanao edit video, kwa tutapata, ina maana zile video zote zitakazofanyika pale kwenye siku ya club hiyo zote zitarekodiwa, zote zitaeditiwa, kwa tutazitengeneza vizuri. Wale watakaofanya vizuri zote zitapandishwa kwenye channel yetu ya Success Path Network, okay? Kwa hiyo Fikiria kama ni mtu ambaye una plan ya kuwa speaker siku za karibuni, siku za usoni hapo kidogo, na platform kama hii inakuja, ina maana kwamba unaweza tayari ukawa na video ya dakika 10 ambayo umezungumza vizuri katika mbele ya macho ya audience ambayo ndio audience yako unataka kuwa nayo baada ukianza, si ndio? Lakini ukianza wewe channel yako unaweza ukaanza subscriber mmoja au wawili watatu, hata ukiposti video ina maana zitakuwa zinachelewa. Lakini uzuri ni kwamba kupitia platform hii nitapenda sana watu channel zao zikue. Yaani wale speakers ambao watakuwa wanazungumza pale, nitapenda wawe na channel tayari, kwa sababu mwishoni katika kufunga tuna encourage mtu aseme kwamba nashukuru sana kwa kunisikiliza, ukitaka kuangalia channel yangu ya YouTube bana inaitwa Mafuta ya Taa Dawa ya Mbu, link itakuwepo kwenye description. Of course, ina maana kwamba wale speakers wote ambao zitakuwa video zao zinapandishwa, tutaandika taarifa zake, jina lake, Instagram yake na tutaweka linki ya channel yake. Kwa hiyo kama utakuwa umewakonga watu moyo kisawasawa, ina maana wale watu watakufuata. Watu subscribers wangu kuja kusubscribe kwako, let me say that again. Subscribers wangu kuja kusubscribe kwako hainipunguzii mimi subscribers, alright? Isipokuwa tunakuwa tunaendelea kutanua network na kuendelea kufanya kazi nzuri zaidi. Au subscribers wangu kwenda kukufollow wewe kwenye Instagram yako hainipunguzii mimi kitu chochote kile, sawa? Kwa sisi tuna namna nzuri sana ambayo tutatengeneza ya kuangalia namna gani, na kama hiki kitu hujaikiona mfano wa platform kama hii, kuna platform moja inaitwa TED Talks. TED Talks, kwa watu ambao wameangalia, unakuta sehemu nyingi duniani kuna community za wazungumzaji wanazungumza kwa maana kwa ajili ya kufikisha ujumbe na kuelimisha dunia katika mambo mbalimbali, ila wao wanatumia Kiingereza zaidi, na sisi tutakuwa ni platform yetu ya Kiswahili, SPN Club. Fikiria unatoka zako kazini, sijui unafanya kazi TRA wapi, uko poa tu, unakuja zako kwenye club, unaingia Jumamosi pale, umekuja na wanao, una topic yako unazungumza 10 minutes, unafundisha chochote pale. Fikiria, yaani usije ukasema sasa mimi mbona siwezi kuwa speaker. Sikiza, hii ni ya kila mtu. Usipotezwe na sijui speakers wakina Ezden Jumanne, sijui wakina Joel Nanauka, sijui mimi mpaka niwe Joel Nanauka ndo nianze kwa no, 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 no. Listen. Wakati mwingine una information nzuri sana ambazo wewe unaweza ukaifundisha dunia, lakini bila kujua, usipoamua kufundisha basi zinakuwa zimepotea. Kuhusu uwezo wa kuongea au namna ya kuongea au style ya kuongea, style kama ya Ezden, aggressive kidogo, a bit hip hop, I don't know kama ni hivyo. Alright. Hiyo sasa ni mambo binafsi. Sawa sawa. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuja tu hapa, bwana, mimi nina mambo mazuri nataka niwaambie kuhusiana na kile ninachokijua. Na nikupe mfano wangu niliokuwa nataka kukupa ni kwamba fikiria kwa mfano wewe umefanya kazi labda ya kuuza sokoni, upo soko kuu pale labda Mbeya pale soko kuu. Unafanya kazi, una meza yako pale, una miaka hata 10 unafanya pale, miaka 5, miaka 7, naongelea muda mrefu ambao una experience tayari. Sikiliza, yani wewe unaweza ukaja ukatupigia somo kwamba unawezaje kufanikisha kuwa na meza sokoni au biashara ya sokoni kwa muda mrefu zaidi. Kwamba mzee, wewe umewezaje kukaa miaka 10? Unacho kitu cha kutufundisha. Kuna watu wako mtaani hawaamini kama wanaweza kuja kuuza sokoni eti kwa sababu wana degree, you see? Kwa hiyo unaweza kutuambia kitu fulani. Je, kuna dada wewe fulani ambaye uko nyumbani una bustani yako ya maua, umepanda maua, huwa unauza maua, watu wameshakujua tayari, huwa unauza maua yako kwenye Instagram, watu wananunua maua, una miaka 3 saizi unauza maua. Unaweza kusema, unaweza kutengeneza like somo kama hilo 10 minutes kwamba namna gani unaweza kutengeneza bustani ya maua na kuuza maua ukiwa nyumbani. Huhitaji kwenda kutengeneza shamba sijui nini nini. You can do that. 10 minutes talk inakutosha kuongea vizuri kabisa. Guess what? Guess what? Utagenerate wateja pia katika talk hii hii. Yaani wakati ukija kuongelea kwamba ili unakuja kuongelea, utashangaa kwamba kuna watu watakutafuta, kwanza uwasaidie kwa ukaribu zaidi, watakulipa. Kuna watu watakutafuta wanataka kununua maua kama unayo. Kwa hiyo unaweza kujikuta kwamba hata kama labda wewe unauza bidhaa labda za ku take care ngozi, labda kuondoa chunusi, sijui mapunye, sijui vitu gani, ukaja ukaamua kusema pale kwamba labda unataka kutumia hizi dakika 10, unatengeneza video, unataka uongelee kwamba namna gani unaweza kumaintain ngozi yako bila kuwa na chunusi na bila kutumia labda chemicals, labda bidhaa zenye chemicals, namna gani unaweza kufanya naturally kuwa na afya nzuri labda. Alafu mwishoni you pitch, unasema lakini kwa wale watakaohitaji, mimi nina bidhaa nauza, account yangu ya Instagram ni fulani fulani, au na channel yangu ni fulani fulani fulani. So unaweza ukaona kwamba how beneficial is this platform. Sawa sawa. Kwa hiyo kwa leo naishia hapa, ila taarifa naomba ije kwako kwamba muda sio mrefu utaanza kuona video kutoka sehemu mbalimbali, kutoka vyuo vikuu mbalimbali, kutoka conference halls za hoteli mbalimbali. Hata kama wewe ni mwenye hoteli unafikiri kwamba hoteli yako ina hall ambayo inaweza ikatumika kwa kitu kama hiki kwa Jumamosi au Jumapili, masaa 4 au 3 tu yanatosha. Zungumza na mimi, kuna mengi sana tunaweza tukafanya. Sawa sawa.
Usisahau kwamba mimi pia natengeneza matangazo ya biashara. Wewe ukiwa una biashara unahitaji tangazo nikutengenezee, lakini labda unataka tuifanye katika mfumo wa exchange, kwamba unaweza kutupa hoteli yako tukatumia kama platform popote ulipo Tanzania, tukatumia kama platform na mimi nikakutengenezea matangazo pamoja na kukutangazia katika platform zetu zote, basi inaweza kuwa kitu kizuri sana. Kwa leo hii nataka kitu kimoja tu. A call to action ni, je, unafikiri wewe unaweza kuwa chairman wa kuendesha club hii SPN Club popote ulipo, yani katika eneo lako, katika shule yako, katika chuo chako, katika mtaa wako, katika kitongoji chako, wilaya yako, katika nchi yako, huko Marekani, huko sijui wapi, popote pale, nataka uniambie, nitumie ujumbe kwenye WhatsApp katika namba unayoiona kwenye screen. Andika hivi: SPN Club Chairperson New York. New York, yes. Kama upo katika sehemu labda mpo watu wanaongea Kiswahili, wapo watu kuanzia 10 kwenda mbele. Yes, why not? Tena vizuri sana, kila weekend mnakutana, mna polish vizuri sana uwezo wa kuzungumza vizuri mno. I'm telling you, hii ni njia moja kubwa sana ya kuweza kuinua uwezo wa kuzungumza, kwa sababu utakuwa wapi, nikuulize, wapi ambapo utapata nafasi wewe ya kwenda kuzungumza kwenye watu 20, watu 50 wanakusikiliza. Kuna part ya pili ambayo sitaki kuisema sana. Klabu ikishaanza, tutakuwa tunafanya kila baada ya miezi 3 au miezi 6 tunafanya party kubwa ya klabu sehemu fulani. Na katika hii party ina maana itakuwa inachukua wale watu ambao wamefanya vizuri sana kwenye kila klabu, at least watu kama wawili kwenye kila klabu. Tutaona, tutakuwa labda tunawatumia tiketi za ndege kwa ajili ya kwenda kwenye party inapofanyika. Kwa mfano, let's say ni Moshi, event kubwa, so party tuite event kubwa. Let's say event itafanyika hapa Moshi au Arusha au Mwanza. Kwa mfano, event ya kwanza hapa tunaweza tukaifanya Mwanza, The Rock City. So kama tunaenda The Rock City, ina maana watu wawili au mtu mmoja kutoka kwenye club aliyefanya vizuri kabisa, why not tusimtumie tiketi ya ndege tukaenda naye huko na atazungumza kule. Tukifika kule ni event kubwa ambayo tumeiandaa vizuri, watu wasio member watalipia, wale members hawalipii. So, are you a chairman I'm looking for? Kama ni wewe, please tell me. Niandikie ujumbe jinsi nilivyokuelezea. Andika tu SPN Club, acha nafasi, andika SPN Club Chairperson, huku mbele andika Gambosh, sehemu pale unapotokea. Popote pale yani unapotokea. So mimi naitwa Ezden Jumanne. Hii ni Success Path Network. Najua ka video kamekuwa karefu kidogo, lakini kana faida sana. Kuna vitu vingi sana humu ndani ambavyo nataka usikilize kwa makini, alafu if this club comes to life, I don't know man, I don't know man. Bye bye.